Sasa angalieni kamera pale kisha mseme Fadhakkir TV. Semeni.
Fadhakkir TV.
Bado sijasikia.
Fadhakkir TV.
Haya, waeni nyumbani. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi ambacho kisichokuwa na shaka ndani yake, kipindi cha Jibu Uzawadiwe. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Mnamo mwaka 1969 marafiki watatu ambao waliamua kuanzisha biashara yao ya usafirishaji wa anga pamoja na nchi kavu waliweza kusafirisha biashara hizo kwa rasilimali chache ambazo walizokuwa nazo kwa wakati ule. Marafiki watatu hawa wanakwenda kwa jina la Adrian Dalsey, Larry Hillblom na Robert Lynn. Hawa ni marafiki watatu ambao herufi za mwanzo za majina yao ndiyo iliyotumika katika kuunda kampuni kubwa ya usafirishaji wa nchi kavu pamoja na anga. Herufi za mwanzo D, Dansey, Hillblom na Lynn, DHL, ndiyo iliyotumika katika kuhakikisha wanazindua kampuni mpya ya usafirishaji wa upande wa anga pamoja na nchi kavu. Bwana, miaka 55 baadaye kampuni ya DHL iliweza kufanya mapinduzi makubwa sana ya usafirishaji, ambapo mpaka hivi sasa kampuni hiyo imeweza kumiliki ndege 250, magari 32,000 na wafanyakazi 550,000 kote ulimwenguni. Tukumbuke ya kwamba hawa ni marafiki watatu tu. Nikuulize ndugu yangu nitazama hivi sasa, wewe na marafiki zako uliokuwa nao hivi sasa, jambo gani ambalo mlolifanya katika kuhakikisha kwamba mnaleta tija katika jamii zenu, kama si katika jamii, hata katika familia zenu? Kama huna marafiki hao, achana nao ndugu yangu, pambana na hali yako ili wewe uwe jeshi la mtu mmoja ambaye utakayeweza kuibadilisha jamii yako na kutazama kwa kile ambacho unachoweza kukifanya kwa wakati huu. Karibu sana mtazamaji wa Jibu Uzawadiwe, kipindi ambacho nambari moja Afrika Mashariki na Kati na mataifa yake. Leo tupo katika maeneo ya Buza Abiola na wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na hapa nipo na wadogo zangu hawa. Watajitambulisha kila mmoja jina lake. Unaitwa nani?
Naitwa Isra Salum Rashidi.
Na wewe?
Naitwa Nurashi Rashidi Amili.
Na wewe hapa?
Naitwa Hadija Francis Alex.
Nyie wote mnasoma shule gani?
Nasoma shule ya Jitihada
Darasa la ngapi?
la 4.
La 4. Na wewe unaitwa nani? Njoo. Na wewe unaitwa nani?
Brian. Brian.
Bilali nani?
Abraham.
Abraham. Kwa hiyo saa hizi ndo mmeruhusiwa mwende nyumbani, sio?
Ndio.
Basi waende nyumbani. Lakini kama hamjaondoka, someni pameandikwaje hapa?
Fadhakkir TV.
Pameandikwaje?
Fadhakkir TV.
Semeni kwa sauti wote, pameandikwaje?
Fadhakkir TV.
Sijasikia. Sasa angalieni kamera pale kisha mseme Fadhakkir TV. Semeni.
Fadhakkir TV.
Bado sijasikia.
Fadhakkir TV.
Haya, waeni nyumbani. Bwana, swali letu katika siku ya leo linahoji, linauliza kwamba mwaka mpya wa Kiislamu huu tulionao unaitwaje? Mwaka mpya ulivyoingia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, mwakani tarehe 1 mwezi wa kwanza tunakwenda kuushuhudia mwaka wa kimiladia 2025. Huu ni mwaka wangapi katika Uislamu? Tumeingia katika mwaka mpya, huu ni mwaka wangapi katika Uislamu? Bila kusahau ndugu yangu, atakayejibu vizuri zaidi pesa taslimu inamhusu. Nyuma ya kamera steering inayemkubali sana Mchaga kutoka Arusha, bwana ndugu yangu Adinani. Karibu sana, ubaki nasi kuanzia awali mpaka tamati tukio zima. Karibu sana. Kwema ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bwana, naitwa Chidi hapa Machips hapa kutoka Next Level Brand hiyo.
Chidi Machips.
Chidi Machips hapa.
Lakini ili Chidi ili si AKA ili lina ufupisho wake fulani hivi.
Ehe, Rashid hiyo. Ehe.
Wewe unahisi ni sawa kuitwa Chidi?
Ah, bana hiyo hiyo. Unajua ile mambo ya Muhammad umwita Mudi hiyo. Yeah, kama kawa.
Hivi ni sawa au la sio sawa?
Eh. Ah, hii sasa hii unajua hii mtani mtani. Eh. Eh, hiyo mtani.
Hivi Rashidi maana yake nini? Unafahamu jina lako maana yake ni nini?
Rashidi. Ah, jina langu sijalifuatilia kiundani zaidi, sijajua.
Au sio?
Eh.
Sasa unapolibadilisha ni kama unaharibu maana.
Basi ngoja tubaki kwenye Rashid hapo hapo.
Hiyo sawa au sio?
Eh, hapo sawa.
Bwana, sisi tuna kipindi chetu cha mtaani hapa. Kipindi hiki mara nyingi huwa tunauliza maswali ambayo yanahusiana na dini. Mtu atakayepata vizuri ajinyakulia pesa taslim kabisa kama zawadi yake hii hapa. Shehe wangu, uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kabisa?
Kama nitaliweza hiyo.
Bwana, huu ni mwaka wangapi katika miaka hii ya kawaida?
Ay. Miaka kawaida.
Huu si 2024. Si 2024. Si ndivyo?
Asalala. Ay.
Kwa maana mwakani hapo unakuta 2025, si ndivyo?
Yeah.
Je, huu ni mwaka wangapi wa Kiislamu?
Mwaka 1400 1444 1444.
Unajitahidi tahidi shehe wangu, hebu jaribu basi kama kupatia patia hivi.
Kweli kwa dada deki hadi sielewi. Huu mwaka
Sawa sawa,
1444 bana.
1444.
Kiria se.
Umejitahidi sana ndugu yangu.
Ndio.
Umejitahidi.
Dai se.
Asante sana.
Asante na wewe.
Fuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi.
Basi inshallah.
Asante sana. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliki.
Nani?
Eliki Paulo.
Eliki Paulo. Sawa Eliki, pia hii issue na kuhusu pia hata na wewe vile vile. Hebu geuka hivi kidogo watu angalie. Bwana Eliki, wewe kuna Wasabato, kuna Warumi, si kuna Waroma, kuna Wagalatia, kuna nani nani nani. Hivi Eric, wewe upo katika dhehebu gani? Kaka subiri kidogo. Upo katika dhehebu gani?
Hapo miko Roma.
Uko Roma. Ambao Roma dhehebu ile makao makuu yao ni wapi?
Hapo penyewe nimechoma.
Makao makuu yao Italy shekhe. Haya bwana kaka njoo basi kwanza. Vipi hali bwana? Sogea huku ndugu yangu, mbona unakuwa na wasiwasi?
Niambie.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Shaban Ramadhani.
Shabani Ramadhani. Shehe wewe mkazi wa wapi vile?
Manyara.
Manyara eh? Sahihi sana. Hivi Manyara pale wana mara nyingi kitu gani ambacho wanadili nacho sana kule katika mkoa wa Manyara?
Kulima na kufuga.
Kulima na kufuga.
Yeah.
Okay, sawa. Nafikiri swali umelisikia pale nimemuuliza ndugu yako pale bwana Rashidi. Bwana hebu tuambie kwanza huu mwaka wangapi wa Kiislamu?
Mwaka 1440, 1445.
1445.
Mwaka 1445.
Ndugu yangu asante sana. Mjitahidi kaka.
Sawa.
Asante sana. Bwana tunaendelea na maswali yetu bwana. Tunaendelea mwaka wangapi wa Kiislamu huu tulionao? Huu ni mwaka wangapi wa Kiislamu tulionao? Mzee samahani bwana kidogo. Asalamu alaykum bwana.
Salamu kama.
Vipi hali?
Sawa za siku bwana.
Asante. Kwa majina naitwa Hamis Said Kabuma tokea Fadhakkir TV. Mzee wangu naitwa nani?
Ndio Maalim.
Maalim Shabani.
Naam.
Bwana huyu Maalim Shabani. Bwana huu tupo katika mwaka ngapi wa Kiislamu?
Huu mwaka 1416 au nimekosea kidogo? 1400
Mimi sijui nakuuliza shehe.
Ah, bwana ni 1400 na pointi nimesahau tena sina.
1400 na
16 eh? Ah, 10 na ngapi?
Yani wewe unaniuliza mie tena.
Ah, mimi nimesahau bwana, nimesahau tena.
Umesahau, au sio?
Naam.
Kwa hiyo mzee shehe pale.
Muulize shehe nani anajua.
Bwana shehe, samahani kidogo, asalamu alaykum.
Mwalimu.
Vipi hali?
Salama.
Kheri kabisa. Hebu tugeukie hivi kidogo.
Nashukuru Mungu. Amani.
Samahani kidogo shehe mzee wangu. Kwa majina naitwa Hamis Said Kabuma tokea Fadhakkir TV. Mzee wangu unaitwa nani?
Suleiman Juma Mbwana.
Suleiman Juma Mbwana. Mashaallah, majina mazuri haya. Mzee Suleiman, mimi na imani ile swali ndo kupata wewe. Maana sisi tuna kipindi cha mtaani tunauza maswali ya dini, ukijibu vizuri kabisa kuna fedha taslimu najinyakulia mzee wangu.
Ndio.
Tupo mwaka wangapi wa Kiislamu hivi sasa?
Hivi sasa tuko mwaka wa 1445.
1445. Ni sahihi?
445.
Huu tupo katika mwezi gani huu lakini?
Huu tuko katika mfungo 4
Ambao ni mwezi gani huo?
ambao huu unaitwa ni kuna Shawali, kuna huu unaitwa
Basi nashukuru sana mzee wangu. Umejitahidi mzee wangu kusema kweli. Asante sana mzee, umejitahidi.
Mashallah.
Shukrani sana.
Mashallah khair.
Lakini kumekosea kidogo tu.
Wapi nimekosea shekhe wangu?
Basi inshallah fuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi hiki tunatoa jibu sahihi.
Mashallah. Khair inshallah.
Shukrani sana. Khair khair. Wewe mabarabara wewe. Wewe vipi wazee? Asalamu alaykum jamani. Kwema kabisa.
Wema.
Ndugu yangu kwema.
Wema.
Kwa majina anaitwa Hamisi Saidi Kabuma, anatokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Saidi Omari.
Saidi Omari. Kaka pale.
Tarki.
Talke.
Alke.
Ni wachezaji mpira?
Nacheza mpira.
Nenda mazoezini sasa hivi. Yangu namba ngapi unacheza?
Ah, mi kipa.
Golikipa. Na wewe?
Mimi namba 7 au 9.
Katika mpira kuna sheria 17 za mpira, si ndivyo? Naomba nitajie sheria ya kwanza inasemaje?
Hiyo sijaibada.
Shehe pale.
Ah, hapo pagumu hapo.
Mimi nawaambia sheria mojawapo na kutajieni sasa mimi. Usikubali mpira udunde mbele yako.
Kwa nini?
Na usikubali adui ashambulie.
Kwa nini?
Kwa nini?
Sio sheria za mpira hizo. Okay, sawa. Bwana, sisi tuna kipindi chetu cha mtaani hapa, tunauza maswali, mtu atakayejibu vizuri kuna pesa taslimu ajinyakulia. Mashehe, mko tayari?
Tunaweza tukajaribu.
Ewa, namshapatia nyie. Huu ni mwaka wangapi wa Kiislamu?
Wangu,
Shehe hapo shehe. Ah, pagumu hapo.
Huu wa mwaka wa kawaida huu mwaka gani?
Kwa mwaka kawaida 2024.
Tulionao huu.
24.
Mwakani hapo?
2025.
Na 25. Lakini huu tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini huu mwaka wangapi hamjui?
Hapo pagumu hapo.
Hapo pagumu hapo. Jaribu tu, labda pengine bahati yako utaangukia, mtachukua yani shilingi 5,000 kamili hapa hii.
Kama wa 26 hivi.
Mwaka wa 26.
Au 15, 15.
Ujue tangu alipozaliwa mtume mpaka sasa hivi sio mwaka wa 90 90. Sio 90 90 90 90 hivi. Hebu jaribuni tena kama sio unaelekea hivi.
Kama ulivyosema wewe 90 90 unafika huko 90 90.
Kwa mimi nikutajia jibu upate uchukue pesa au si?
Tutajie.
Nashukuru sana bwana. Asante sana. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Heri Sheikh.
Kwema kabisa.
Namshukuru Allah.
Jina langu naitwa Khamis Said Kabuma tokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Ali Zuberi Ngoda. Nipo naishi maeneo ya Biola.
Ali Zuberi Ngoda.
Naam.
Bwana Ngoda, huu ni mwaka wangapi wa huu mwaka wangapi wa kawaida?
Kwa dini ya Kiislamu ama mwaka wa kawaida?
Wa kawaida kimiladia.
Sijaelewa vizuri swali.
Huu si mwaka 2024.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Ambapo mwakani 2025.
Naam.
Je, mwaka wa Kiislamu huu ni mwaka wangapi wa Kiislamu?
Mwaka wa Kiislamu ni mwaka 1446.
1400 na
46. Naam.
Kweli?
Sahihi, niko sahihi.
1446.
Naam.
Mwezi gani tupo?
Mwezi wa sita, ulikuwa wa sita Muharram, mwezi wa sita, naam.
Mwezi wa sita.
Naam.
Huyu bwana anatufunika huyu. Huyu sio muongo kweli jamani huyu. 1446 kweli? Sio rahisi sana shehe. Shehe, una asilimia ngapi kulitetea jibu lako?
100.
100.
Naam.
Mwaka 1446.
Naam.
Shehe, mashallah umepata. Na kama umepata shehe wangu, tunakuzawadia zawadi yako hii hapa. Kamata, hebu ifungue kwanza.
Nifungue hapa hapa au
hapa hapa, isome mbele hapa imeandikwaje?
Fadhakkir TV.
Fadhakkir TV.
Fadhakkir.
Ifungue kwanza.
Naam, umeona.
Toa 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 watu waone. Shilingi ngapi?
Amount shilingi 5,000.
Hebu itoe kwanza tuione. Ionyeshe kule. Imeonekana.
Naam.
Mzee samani njoo kidogo. Samani mzangu, samani kidogo nakuomba uje. Ah, poa poa shehe. Asante sana shehe wangu. Mzee, asalamu alaykum.
Salaam. Hivi.
Heri kabisa. Jina langu naitwa Hamis Said Kabuma natokea Fadhakkir TV. Mzee wangu unaitwa nani?
Haji Kiduma.
Haji Kiduma.
Kiduma, Kiduma.
Bwana mzee wangu Haji Kiduma, tuna maswali ya mtaani hapa ambapo mtu akiulizwa akijibu vizuri ajinyakulia zawadi taslim kabisa ya fedha kama ndugu yetu palipofanya. Huu ni mwaka wangapi wa Kiislamu?
Nimesahau kwa kweli.
Umesahau kidogo.
Kumbukumbu kidogo imenitoka.
Jaribu mzee wangu, jaribu kutafakari na nini.
Mwaka 45 hivi Hijiria.
45.
Hijiria.
Nashukuru sana mzee wangu, ajitahidi. Asante sana. Ah, sasa. Mzee, salamu alaykum. Vipi hali?
Bila khairi.
Khairi kabisa. Wala mzee kuna nitamani muda mrefu.
Wewe umekaa unanisubiria nije, sio?
Nilikuwa nasikiliza yanazungumzwa.
Ya, sawa sawa.
Naam.
Bwana mzee, tuna maswali yetu ya mtaani hapa, tukikuuliza ukipata vizuri unajinyakulia pesa taslim kabisa. Shekhe, uko tayari?
Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala niko tayari kuanza.
Uko tayari kwanza. Na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nafikiri wewe utapata.
Insha Allah.
Inshallah, na hii hela utaondoka nayo.
Wallah.
Inshallah. Hebu tuseme inshallah kwanza.
Insha Allah.
Inshallah.
Insha Allah.
Bwana mzee wangu, huu ni mwaka wa ngapi wa Kiislamu?
Huu mwaka 1446 Hijria.
Sio mwaka 1324 hivi.
La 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 la. 1446 Hijria.
Mzee wangu kweli?
Kweli kabisa.
Una ushahidi?
Wallahi.
Kabisa.
Wallahi.
Hebu litetee jibu lako tushuhudie kama ni kweli.
Ndio hapo napokuambia huu ni mwaka 1446 Hijria na utetea hivyo.
Ndio. Ndio. Unautetea hivyo.
Naam.
Nini maana ya hijiria mzee wangu?
Kutoka Maka kwenda Madina.
Kutoka Maka kwenda Madina ni hijiria. Kwa hiyo mimi leo nikienda Maka, nikitoka Maka kwenda Madina ni hijiria.
Alipotoka Bwana Mtume sallallahu, sio wewe au sio mimi.
Mzee, ndio.
Alipotoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ikaitwa Hijria.
Zia hii. Hijiria. Kwa maana kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina.
Naam, naam, naam.
Na kama hakuhama kwenda kule panaitwaje?
Kama kutokuhama vile kuhama hakutoku haitwi Hijria kabisa.
Kabisa yani. Mzee wangu mbona anatufunika hivi?
Haya, nakufunika vipi?
Mbona kama sio kweli?
Ilivyokuwa kweli ungesemaje?
Huu ni mwaka 1324. Huu anatuambia mwaka 1446. Huu
24 ki nini hiyo? Tunaita kidunia dunia.
kidunia dunia. Ndio.
Kidunia dunia ni sawa, lakini ki nini sio hiyo.
Mzee wangu bwana, umejitahidi, umepata, mashallah.
Naam. Naam.
Hebu tuseme mashallah.
Inshallah. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Mashallah. Hawajasikia mashallah. Kamata baka inatosha baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu tusomee hapa pameandikwaje?
Ndugu yangu,
Kidogo macho yanasumbua sumbua. Haya, fa fatahafa.
kaifa tafa dal fatada fada alfataa fadaa kafu hii kafu kiafu nini hii kafadaka kafidaka aki ki rexner fadhakir inna faati dhikra.
Fa fada. Kafu kiafu. Sawa sawa. Kafu kisiraki. Ki resekiner fadhakir tekisi. Tayib, tayib. Hebu tufungulie kwanza waone kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mashallah. Hebu ionyeshe kule. Mzee, shingapi hiyo?
Shilingi 5,000.
Shingapi hiyo?
Shilingi 5,000.
Sasa mzee wangu unanipa shingapi hapo?
Wewe. I O hii Allah ameniruzuku nipate leo mimi kwa majibu haya, na sio mimi, ameniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh. Ndio. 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 Kabisa.
Nimeipata na napeleka kwa ndugu zako wakale.
Au sio?
Naam.
Na mimi nakuja kugonga wa mchele wa leo, unasemaje?
Insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia. Karibu.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Bwana, watazamaji wa Fadhakkir TV, na huo ndo ulikuwa mwisho wa kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Jibu Uzawadiwe kutoka hapa maeneo ya Buza Abiola, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, ambapo swali letu katika siku ya leo lilikuwa likihoji huu ni mwaka wangapi wa Kiislamu? Huu ni mwaka ngapi wa Kiislamu? Waliojibu wamekujibu, waliopatia wamepatia na wamekosea wenye kukosea. Bwana, huu ni mwaka wa 1446 Hijiria.
Naam.
Huu ni mwaka 1446 Hijiria.
Moja Hijria.
Jibu Uzawadiwe. Juma lijalo tutakuwa wapi? Basi ungana nami kuanzia vipindi vinavyofuata vya Jibu Uzawadiwe. Ulikuwa nami presenter wako Hamisi Said Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga, kutoka hapa maeneo ya Buza Abiola Temeke jijini Dar es Salaam. Bwana, kabla sijamaliza lakini nataka nimpe kazi mzee wetu hapa atuage.
Naam.
Bwana, unawashauri nini Waislamu kuhusiana na swala zima ya dini yao?
Wallah.
Unawashauri vipi Waislamu wa Tanzania?
Mimi kwa ushauri wangu, Allah atujalie tuwe tushikamane kwa mambo ya dini, tusiwe tukafarikiana huyu hivi huyu hivi.
Kwa hiyo ndio sawa sawa, sahihi sahihi,
Tushirikiane, tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala.
sawa sawa,
Hivi sasa tuko tunaparaganwa, lakini tufanye kila njia Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuijue dini yetu.
sawa sawa, sahihi.
Bwana mzee wangu, jambo la mwisho nataka wanasihi kidogo vijana ambao hawataki kuoa. Unawaambiaje wasiotaka kuoa mzee wangu? Hebu wafunde kidogo, japo dakika moja tu.
Wenzetu hawa wanaokataa kuoa. Kwa nini ukioa, Mwenyezi Mungu ametuambia ukioa una nusu ya dini.
Sawa sawa.
Sasa kama hukuoa huna nusu ya dini.
Kabisa.
Na sawa.
Kabisa kabisa.
Basi mimi hapa nilipo na mathna na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nipate watatu na wanne.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba.
Wallah, mtuna watha warba.
Assalamu alaikum.
Ukishindwa ndo mmoja.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.